Nikusalimie rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kunisikiliza. Mungu amenipa neema nizidi kukufundisha rafiki yangu. Na leo tuna topic inasema hivi kwamba mpenzi ambaye ni mchumba wako au ni mwanandoa yako ameamua kukutelekeza, hapigi simu, hatumi message. Nini ufanye? Maana sasa unashangaa labda ni mtu ni mwanandoa, mnakaa mikoa tofauti na ameamua kukukalia kimya, au mnakaa wote lakini hayuko busy na wewe tena, ni kama anakuona kama kituko, kinyago au kitu kisicho na maana. Au ni mchumba ameamua kukutelekeza na kukuona kama kitu kisicho na maana. Ni nini ufanye? Maana ukizidi kukaa kwenye mahusiano ya uchumba hauoni future yoyote, ni kama mtu anayempigia mbuzi gitaa au anaye yakata maji kwa kisu. Ina maana hakuna chochote kitakachotokea. Sasa fanya haya. Cha kwanza, usishoboke kwake na zuia ulimi wako na kiu yako kuzidi kuhangaika na kuwa na kiu iliyopita. Mtu yeyote asiye na muda na wewe, usimpe muda wako, usimpe nafasi yako, usimpe nguvu zako. Acha kupoteza nguvu yako kwa vitu ambavyo havikupi nguvu. Ninachomaanisha ni nini? Sema umchukie, umwazie mabaya, umnenee mabaya, umlaani. Kitu chochote ambacho hakina muda na wewe, hicho kitu kina muda sehemu nyingine, na wewe tumia muda huo kujijenga na kufanya vitu vya maana, sio kupoteza muda kwenye vitu na kuviwaza vitu ambavyo havikuwazi. Kumbuka hapa duniani lazima uwe creative na muda wako na uthamini kila nukta ya maisha yako. Sisemi uwachukie, lakini jiondoe kwenye kelele na uchafu wote ambao hauna muda na wewe. Lakini cha pili, mtangulize Mungu. Mpe Mungu nafasi namba moja kwa kila kitu, maana Mungu ndo utakayedumu naye milele kama ukimthamini. Lakini wanadamu tunao kwa muda, baada ya muda wataondoka. Mwanadamu ni kama jani la kiangazi, leo lipo, kesho litanyauka, litatupwa motoni. Ni kama udongo wa mfinyanzi, leo yupo, akinyeshewa na mvua atabomoka. Ni kama ua la kondeni, leo lipo, kesho litanyauka. Kwa hiyo jifunze hilo jambo. Lakini tatu, jua lengo la uchumba huo. Kama ni uchumba ambao ulikuwa ni serious, kwa nini hayuko serious? Kama ni kweli ulikuwa ni uchumba na mnataka kuoana, ni kwa nini sasa anakupuuza? Ukiona hivyo basi kila alichokilenga ameshakipata, kama ulimpa zinaa au amekuchoka na hana muda na wewe. Kuna wakati watu wanaweza kutuchoka, watukatae, watuache, ila sisi tuzidi kuwang'ang'ania tuhisi wanatupenda, lakini kumbe wao walichokilenga hakipo. Kumbuka kwenye maisha ya uchumba tunaweza kuona udhaifu kwa mtu au tukachukizwa na kitu au tukawa tulikuwa tunawapima wale watu, kwa hiyo tukaamua kujiondoa. Kwa hiyo mtu akiamua kujiondoa kwako, usitake kuhangaika kusumbuka kumvuta, maana ni kama kuvuta mpira unaopitisha uchafu wa takataka, na wakati wewe unataka maji safi kwenye maisha yako na unavuta mpira wa maji taka. Lakini kitu cha nne, jitengeneze vizuri, kula vizuri, lala vizuri, furahia maisha, jipendezeshe. Ukishakuwa sokoni, rafiki yangu, utaandamwa. Kibaya ndo kinachojiuza, kizuri kina amini, kibaya ndo kinachojitembeza, kizuri kinajiuza. Ukitengeneza thamani utajiuza, lakini ukitafuta kutaka uthaminiwe na watu utajitembeza. Mwisho wa mwisho miguu itapata vumbi, maisha yako yatachoka, utatumiwa na kila mtu, utahangaishwa na kila mtu, na mwisho wa mwisho unakuwa kituko hapa duniani. Lakini kitu cha tano, misimamo chanya. Jifunze kuwa na misimamo chanya. Kuna wakati useme hapana unapoona mambo hayaeleweki, lakini kuliko kuzidi kupoteza muda. Kumbuka hapa duniani una muda mchache. Katika uchumba unapopoteza muda mwingi kusimamisha vitu ambavyo havifai na haviko tayari na wewe, baadaye utapoteza muda kwa sababu utakuta vitu vya thamani vinaondoka, vinakuacha. Kwa jifunze kuwa na msimamo. Kuna muda wa kusema hapana, kuna muda wa kujitoa, kuna muda wa kuachana na mambo yasiyofaa. Lakini sita na mwisho ni maamuzi sahihi kwenye maisha yako. Lazima uwe tayari kuwa ni mtu mwenye maono. Unaangalia kwamba hichi kitu kweli kinaelekea nako kwenda au la. Unajua wadada wengi ni watu ambao ni kama wanajifunga muda mwingine. Anaona kabisa safari hii inayoiendea Ina miba, ina michongoma, ina giza, ina seng'eng'e, ina machupa yamepasuka pasuka, lakini bado anazidi kukomaa, kupita na kujichoma choma miguu na kuvuja damu. Wengine ni wakaka. Maisha yako hapa duniani, usipokuwa ni mtu wa kufanya maamuzi sahihi na yenye maamuzi magumu ili uepukane na mambo mabaya na machafu kwenye maisha yako, kila siku utakuwa mhanga na mtu wa kutumiwa na wanadamu. Kumbuka hapa duniani ukuja peke yako, utaondoka peke yako. Usimtegemee mwanadamu wala ukajilaza ukasubiri mwanadamu kwamba atakuonea huruma. Usipotengeneza maisha yako, hakuna mtu ambaye yuko busy kutengeneza maisha yako. Watu wanataka wayatumie, wayachezee kama kamari, kama karata, kama mpira. Kwa hiyo stuka toka usingizini, jali haya ninayokufundisha, utaweza kuishi na kuwa mtu wa thamani hapa duniani. Nawapenda katika jina la Yesu Kristo. Thank you for watching.